Ukwano kushono huyu. Akone sare namwekera kaha. Uyu shono huyu. Eh? Shono kwake kweli ngana.
Sasa
Ha?
mbona unamshika sasa?
Hama nareshika ndoki. Nareshika ndoki.
Wambuga, wa Wambuga, moyo wangu umeteseka. Wambuga, oh Wambuga, nani atanifuta machozi haya? Wambuga, wa Wambuga.
Mirembe.
Kalame mama.
Ina maana aho nalīnja myenda jenijo ujene utajibonile mo?
Hey mama. Angu jene jo jango nunu akufula ng'wenekele.
Ina maana mpaka ashifule wei ng'wenekele? Alū bebe ūkūjifula? Hivyo nunu aha wenha yīnga aha naho nunu. Gafulage. Wenha yīnga aha naho nunu. Mukulyaga chiza. Mulīlya mandazi, mulīlya chai ya mabele, mulīlya shitumbula, wali. Ina maana ūtolizikaga? Ihaha wewe ūtī na matama. Aho ūliza aha naha tole moja dūhū. Sabo ya ng'wa nunwa dūhū. Shikolo isho alenha nunwa. Ūlū akenye kūtūla simu dūhū shashika. Ng'walya. Aho ūlī ngosha okole gīko.
Hey mama, eshikū ejidatu ejidoneta matama.
Fwe! Nene ūkūnifekeja muna mayaya. Nakwinhaga īhaha dakika 5 ūyomala ūkūfula, alafu na milīmo yīngī yakulindaga. Īhaha nabīla kūtūma, ndūhū kwelelwa, oja jijijiji, kila nakūtūma oja jijijiji. Hivi mhayo kī? Oileke tūkūnelelwa. Īhaha nalīkūwīla gīkī, īlīho milīmo yīngī yakulindilaga ya kūpula būdaga na kūja ūkashelwa. Īdakika īdole sange myenda jashilaga ūkūfulwa. Kosa, ūmale dakika 10, nalī na bebe.
Hodi. Hodi.
Mirembe. Na hapa tena?
Kwa hiyo inamaanisha kwa sasa umenisahau kabisa.
I see. Hivi wewe, nakuuliza swali, unafanya nini hapa kwetu wewe?
Wewe Zakayo, mtu mfupi wewe, siongei na wewe. Tena ukae kimya, unanisikia? Naongea na mume wangu, siongei na wewe.
Wewe. Nimesikia hapa mke wangu. Mke wangu hapa ni nani? Mirembe. Mimi bado sijapata pesa ya kukuijia nyumbani kwenu. Ishi na mamako, msikilize mamako. Mimi nimeshatoa ruhusa. Nenda kaolewe na yoyote utakayetafutiwa na mama. Mimi niache niendelee na maisha yangu.
Mume wangu Burube, hiki ndicho ulichoamua kunifanyia. Kwa nini hukuniambia kama una mahusiano na mwanamke mwingine na umeshazaa naye mtoto?
Ndekele. Hebu malizana naye basi hili swala.
Nimefungua mdomo. Hivi wewe mwanamke wewe, unaongelea Kachocho kana kuhusu nini? Burube kumuulizia Kachocho, unajua kwamba anaishi? Si ulimwacha Burube kabisa, saa hizi anahangaika usiku kukata vichwa vya dagaa chumbani. Sio mbavu. Ha? Ukatoka toka tu. Ukakana limama lako huko. Wewe, wewe, hebu ngoja hapo tena nipishe kabisa, nikachukue nguo za Kachocho tukapeleke hospitalini. Toto sana ukuwa mtoto huyu. Toka.
Bulube mume wangu, hiki ndicho ulichoamua kunifanyia. Sasa sikiliza nikwambie, mimi ndiyo Mirembe na nitabaki kuwa mke wako. Sasa subiri utaona.
Wendekele.
Na
Hebu twende bana.
Bulube mume wangu, inawezekana vipi uniumize kiasi hiki? Au kosa langu ni nini lililokupelekea hadi ukazae na mwanamke mwingine? Au ni kwa sababu mimi sijakuzalia mtoto? Jambo hili sitaki kuamini. Nitalifuatilia hadi niujue ukweli. Ee Mungu, nitie nguvu.
Wambuka, Wambuka, moyo wangu umeteseka. Wambuka, oh Wambuka, nani atanifuta machozi haya?
Ehe. Nana kolekela nimo ki?
Kaka, uliniambia nende nikachunge.
Ya na ulechunga. Utanisekela kunene. Ulechunga henaha?
Kaka, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi ni mwajiriwa wa serikali. Mimi ni mwalimu. Hivi inawezekanaje niache kwenda kufundisha wanafunzi niende nikachunge hao ng'ombe wako? Kama issue ni mchungaji, ajiri, nitamlipa. Niache kwenda kufundisha kisa ng'ombe? Hicho kaka ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wesaka mapembangu. Wasaka mpembo bangu. Sasa ili giki oselanye mihayo iyi. Ulu giki uligasha ha ng'wane, ufuate iamri ya ha ng'wane kudima. Ulu giki ulifuata amri ya kwa serikali, usama ha ng'wane. Full stop. Wanalelo hene?
Wambuga, Wambuga. Vipi, mbona kama mnapigana pigana? Kuna shida gani?
Kwani mama yake yupo wapi?
Mwambie basi.
Mama yake ni mimi.
Msiweke masiara. Hii kesi serious. Huyu mtoto lazima awe na mama. Unaposema wewe mama yake, hebu tuambie kadi yake ya kliniki ipo wapi?
Wewe dokita, kadi ya kliniki ndiyo nini? Au unauliza ile kadi ya namba ya NIDA? Ninayo, nimeiacha nyumbani.
Hapana. Kadi ya kliniki ni kadi anayopewa mama baada ya kujifungua kwa ajili ya kufahamu maendeleo ya mtoto na ukuaji wake. Hilo linamfanya kupata huduma haraka kwa mtoto wake.
Yaani dokita, unaniuliza maswali mengi. Mama yake na haka kachocho anazaduda, anaumwa.
Kwani shida yake ni ipi?
Dokta, huyu mtoto unavyomwangalia hapa, yaani unavyomuona hii hali yake. Unaona maupele upele haya? Unaona haya yote? Haya humu, humu yote haya ni maupele. Unaona?
Sawa.
Na hapa alipo ana joto kali kama ulivyomshika.
Aha. Ni kweli kwa hali hii inawapaswa kweli kumpeleka kliniki.
Ina maana hapa sio kliniki?
Hili ni duka la dawa. Sisi tunatoa dawa kulingana na majibu tunapata kutoka maabara. Kliniki zinapatikana zahanati na vituo vya afya. Ningeshauri mpeleke zahanati au vituo vya afya. Atapimwa kliniki yake bure na ikiwezekana huduma zote anapata bure. Kwa hiyo haitowagharimu chochote. Kwa atakapopata yale majibu ya maabara, daktari atawaandikia. Baada ya kuandikia yale majibu na matibabu yake, basi mtapewa dawa. Kama itaonekana hali yake si rafiki, basi atapewa dawa wakati huo huo. Zile zitakazokuwa zimesalia, kama dawa itakosekana mazingira hayo, basi ataandikia zile dawa, atawapatieni hapa dukani.
Ehe, giki aho nalinga hakaya dilu, aho nalija ku mbuga, nunekela nimo gwa kuchilula, yani kujudima ng'ombe, sawa. Lakini niko ku mbuga, ing'ombe najisanga mu lubigili, jitema ku ng'ombe mu lubigili.
Wambuga, samahani kidogo. Yaani hapo nimekusikia lakini sijakuelewa vizuri.
Yaani kifupi huyu mwalimu umemwachia kazi ya kwenda kuchunga, si ndio? Wambuga, hebu elewa kwamba huyu ni mwalimu. Yaani aache kazi ya kwenda kufundisha watoto wetu watoke kwenye ujinga wa kama wako wako, aende akachunga hizo ngozi zako.
Ngozi?
Haya yameisha. Hizo ng'ombe hizo. Wambuga, huyu ni mwalimu. Huyu anafundisha watu wote unaojua wote ni maarufu duniani huyu. Hata rais huyu kamfundisha. Mbunge, diwani, si mwenyekiti, si na nani. Huyu ndio kamfundisha. Hata hao wanaokuja kutibu ng'ombe zako zikiugua, wale si wa nini nini wa mifugo, wanajuaga wale wasomi. Huyu ndio kawafundisha huyu. Hata yule mwenyekiti unaoshinda gani, huyu ndio kamfundisha huyu. Hebu muheshimu huyu. Muheshimu huyu na taaluma yake. Sasa hapo unaigusa serikali.
Nune na hangwane, ahangwane nani nale mwalimu. Kipe heno leni kwa hene. Ukulanga ng'ombe paka jikadebe kulima. Nuwe ni walimu. Ha? Bahebe. Urorigasha hangwane. Ufate amri ya hangwane kudima.
Teacher, wewe uko sawa kabisa. Ila tatizo liko kwangu. Tunajua mimi ni chawa wa Wambuga. Najua kabisa Wambuga hana akili vizuri. Ila ni tajiri. Si unajua siku hizi uchawi nao unalipa. Hata mimi niko chawa Wambuga. Lakini wewe teacher uko vizuri. Wewe piga kazi kabisa. Wewe piga kazi.
Burube. Tumeshayakanyaga. Hili ni dogo la chui.
Ndekele. Ndekele, hebu kuwa mstaarabu basi. Hivi wewe unalewaga tu yani hadi na upepo tu. Yaani bana mimi kwa kweli yani dokta, yani huyu mwenzangu yeye hata pombe tu akisikia harufu ya pombe ni kulewa tu. Hata upepo ukimpitia wa pombe. Mimi bana binafsi dokta, samahani. Naomba tu msamaha utusamehe. Unajua dokta, mimi binafsi kwa kweli nilikuwa sijui kama hapa sio kliniki. Ni kweli hiki ulichotushauri mimi binafsi nimekuelewa. Na ni kweli tulihitaji tuweze kupata huduma kama hii ya kuweza kupata ushauri na saa.
Mfanyeni hivyo mtoto, msaidie. Huyu ni mtoto wetu wote, sio wenu tu. Tufanye hivyo tumsaidie.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Ndekele. Na twende, tulia sasa na wewe. Twende bwana. Dokta, haya, asante.
Sawa.
Tulia basi na wewe, twende. Naona Ndekele ujinga wako huo.
Giza lilifunika jua la upendo. Oh, maneno matamu yalikuwa sumu ndani mwangu. Nilikuwa mimi kama nyota ya usiku. Kumbe ulikuwa mwizi wa moyo wangu. Wambuga, oh Wambuga, moyo wangu umetesheka. Wambuga, oh Wambuga, nani atanifuta machozi haya?
Ah, shemlake huyo. Nikikuona tu shemeji, unajua nini? Mimi waga napagawa sana. Sema nini shemlake? Karibu sana hapa kwetu. Hapa ndo mahomeboy kwetu yani shemlake. Sisi tupo hapa tumepoa yani hatuna wenge. Unaona hii kambi yote, hii kambi inamilikiwa na watu hao. Mtu mbili tu mimi na hapa jiboi wangu. Oa mwanangu kama kaa shemlake.
Uhakika mjomba.
Yaani ukifika maeneo haya wewe tula.
Nimefurahi.
Mazingira nini yanafurahisha nini muda yani sehemu yote tumetega AC tu ni mwendo wa kula upepo. Kule kule tumeamua tukimbie tuje tujichimbie huku kwa sababu kule wanazingua sana. Kama yule jamaa wako yule jamaa yule mwenye koti fulani hivi anatembea na mamiti kwenye kichwa yule sijui yule nani yule. Ananuka ugoro muda wote yule. Sijui Bakamnya. Bakamnya yule. Tumeamua tukimbie kule sisi tuje tujichimbie mazingira haya kwa sababu haya mazingira ndio tunayakubali na tumeamua leo tukuite mjengoni. Najua tutakuwa umepakubali shemlake au sio?
Wa babwe.
Uza.
Sema nini mwanangu?
Au sio?
Mimi natoka kidogo mwanangu, nafukuzia dawa, au sio?
Pamoja.
Wewe tu hapa mwanangu nikusange au vipi?
Wewe jichekeche mwanangu.
Bali. Oh, shemlaki. Nakuja mwanangu dakika moja.
Aya shem.
Adogo huyo ameenda. Sasa unajua nini Bankulwa? Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani nakupenda sana. Yaani wewe mimi ndo kama gari, wewe ndo dereva. Yaani hapa hivi wewe ndo unaniendesha kabisa. Yaani nakuelewa kinoma. Ah, nakupenda sana.
Hivi ni kweli unanipenda? Maana mimi mwenzio hapa nishazimika. Yaani sijielewi, sijitambui. Ah, haki ya Mungu umeniteka. Ah, G-boy. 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 Gembia. Gembia. Wema Gembia. Wema Gembia. Ah. Shem. Shem. Shem lake. Shemeji. Shemeji. Shem we. Ah.
Matulanya, nashukuru sana kwa kumsaidia bibi yangu. Maana usingekuwa wewe, sijui bibi yangu sasa hivi angekuweje. Na kitu kingine nilipofika tu hivi, bibi yangu kanimwagia sifa zako zote. Na kaniambia mwanaume wangu anonifaa ni wewe hapo Matulanya.
Kweli kabisa. Yaani Mihayo mpenzi wangu unanifurahisha. Yaani mimi sioni kabisa sababu ya kunishukuru. Maana mimi kumsaidia bibi yako ni jukumu langu. Kwa hiyo sasa Mihayo, unapoendelea kunishukuru na lile jambo langu sasa lifanyie kazi basi.
Jambo gani? Jambo la kuoana? Usijali. Nitaenda kuongea na bibi. Afu nitakupa majibu.
Mihayo bwana unanifurahisha mpenzi wangu.
Unaenda wapi na huu mzigo?
Yaani huu mzigo sasa Mihayo umefika mahala pake. Yaani uliponipigia simu tu, sawa? Nikaona kabisa kwamba nisiende na mkono mtupu. Maana wasomi walisema kwamba mkono mtupu hula mvi. Nikabeba sasa haka ka mzigo nilete. Halafu sio haka tu, kuna kengine tena kazuri utafurahi. Umeelewa? Kakishika nani? Ikomilemo, 20, 30. Mihayo jamani. Pokea basi yaka kadogo eti.
Za kwangu hizi.
Za kwako kabisa mama.
Jamani Matulanya.
Ni mimi mama.
Asante jamani.
Haya. Jamani wewe mwanamke nakupenda. Jamani, sijui nikupe nini kabisa mimi. Yeah.
Wambuga shamba la ndoto zetu, ndani ya mavumbi kuna uzuri wa kweli. Wambuga penzi linalopona, hata mawingu yakijaa, mvua ya maumivu. Katika mwanga wa alfajiri tunaota, kucheka na kulia ni sehemu ya safari. Hata ukimya wa nyota una maana. Moyo wa mlimaji hauchoki kupenda.